Wewe ni amina katika uaminifu wako.
Sema amen.
Wewe ni amina katika matendo yako. Wewe ni amina katika miujiza yako. Wewe ni amina katika baraka zako. Wewe ni amina katika maisha yetu. Tunasema wewe ni amina Baba.
Sema amen.
Maneno yako ni amina. Neno lako halipiti. Ndio maana ukasema yote yatapita, lakini neno lako litasimama, kwa sababu wewe ni amina. Wewe ni amina Baba, uliyekuweko, uliyeko na utakaye kuweko. Wewe utangazaye mwisho tangu mwanzo. Wewe ni amina Baba. Ndio maana unaitwa Alfa na Omega. Ndio maana unaitwa mwisho, unaitwa mwanzo. Wewe ni huo mwisho, tena ni huo mwanzo. Wewe ni amina. Katika wewe kuna ukomo, katika wewe kuna ukomo, hakuna tena zaidi yako. Ndio maana tunasema wewe ni amina. Wewe ni amina Baba. Wewe ni amina Baba. Wewe ni amina Baba. Wewe ni amina. Uinuliwe wewe uliye amina. Ubarikiwe wewe uliye amina. Utukuzwe wewe uliye amina.
Sema
Tunalisifu jina lako wewe uliye amina. Tunaliinua jina lako wewe uliye amina. Jina lako limetukuka kuliko majina yote. Wewe uliye amina. Tunakubariki Baba. Tunakutukuza Baba. Tunakushukuru Baba. Wewe uliye amina. Oh, ribo shaka ya Baba. Ribo sekera Baba.
Asante Ebeneza kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Sante Baba.
Mwokozi, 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 Haleluya, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana kwa makofi mazito, mshangilie Bwana.
Oh, haleluya. Kwa Yesu. Utukufu.
Makofi hayatoshi kwa ajili ya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Glory, glory.
Asante Yesu.
Glory, glory. Haleluya. Tukae katika uwepo wa Bwana. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Niseme karibuni wageni ambaye Mungu amewapa kibali leo mkatutembelea. Hapa ni nyumbani kwetu. Hapa ndipo tunapokaa na Baba yetu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana. Mungu awabariki sana kwa kutukumbuka. Ni Bwana Yesu ametukumbuka. Basi nisiendelee zaidi. Naomba nikabidhi kipindi kwa uongozi wa Pastors Fellowship ili waweze kutupa ratiba inavyokwenda leo. Naomba nikaribishe mwenyekiti wetu.
Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Amen, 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 amen. Tunalibariki jina la Bwana. Mungu wetu haangalii wingi, anaangalia mioyo iliyojiachilia kwa ajili yake, naye pia anajiachilia. Nimeona uwepo wa Mungu, Mungu akitutembelea katika sifa.
Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina. Tunamshukuru Mungu sana sana kwa siku ya leo nzuri yenye baraka. Leo kuwepo kwa Apostle Helen, kwa yeye pia ni miongoni mwa watumishi ambao wamekuwa na ushirika mwema na wachungaji hapa Kibaha. Basi kutokana na ratiba yetu sasa ni utambulisho. Ni utambulisho, na baada ya utambulisho tutakuwa na neno fupi. Na mimi tuko kwenye muda mzuri kabisa na ulio mwema. Tunatarajia wengine wanakuja, lakini taarifa tulipeleka kote na wengi walijibu kwamba wamepata ujumbe. Naona hapa nilikuwa naangalia wale ambao wameomba udhuru. Baada ya kupata message wakatoa taarifa urejeshi, ambaye ni Makomele alisema amepewa jukumu na askofu wake, na Nyarusi pia, lakini ametuma uwakilishi wake, ila yeye amesema atashindwa kuja. Na Mrope pia ayuko Kigamboni, ambaye ana dharura kule, kwa hiyo amesema hataweza kuja. Na pia Bishop Mganga pia yeye amejibu kwamba hataweza kufika. Na pia tulitegemea pia na Sania, lakini naye pia kumbe ana jukumu, amesema tu ametuma mchungaji wake, lakini yeye huenda atafika. Na Kaiwanga ambaye pia amesema ana jukumu la dharura. Na pia Kamalamo kwa Comfort ambaye pia alikuwa asimame leo, lakini bado akapotea na haonekani. Lakini wewe ambao upo, tuseme na Mungu na akubariki sana. Kwa hiyo hatutawasubiri hao, muda tuliowasubiri unatosha, bidi tuendelee na ratiba sasa. Kwa hiyo basi muda huu tulionao ni muda wa utambulisho.
Kawaida yetu tunapofikia hatua hii ya kutembeleana kama watumishi wa Mungu, tuna tambulisho na bado tambulisho mwenyeji wetu yeye atakuwa mwishoni kabisa, alafu baada ya hapo tutakaribisha neno fupi na mtumishi wa Mungu yupo atakayetuhudumu neno fupi jioni ya leo, kwa sababu tumeshapata kwa upana kwa sifa Bwana ametutembelea. Ile tu ni message fupi ambayo itakaa katika mioyoni mwetu, kwa sababu hatuna budi kupokea neno, maana ndio chakula, ndio uzima. Basi muda huu mwema na baraka utafuata utambulisho. Sasa ni vizuri tujitambulishie kwa hapa mbele, itafanyika baraka. Mwenyeji wetu yeye atatusalimia mwishoni kabisa na tambulisha pia wale ambao nao mahali hapa. Kwa hiyo karibu watumishi, tuweze kusalimia kifupi. Tuanzie kule huku tutamalizia mwishoni. Barikiwe sana. Karibuni sana tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mchungaji Fiso, ni mchungaji wa Harvest Mwanalugali. Nimefurahi kuwa hapa siku ya leo. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Serina Paulo wa kanisa la Eversom Vikuge. Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Marcelina Israeli Sengo, niko Comfort Pichandege.
Amen.
Mungu awabariki.
Kama mchungaji wa hapa, mwenyeji wa hapa ndio mkiongozi atakutambulisha. Ni wale tu wachungaji wageni.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu ninaitwa Catherine Kasimili Rajabu, ni mchungaji wa kanisa la Pentecost International Restoration maili 1 B, mtaa wa Machinjioni. Mungu awabariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Magdalena Eliapenda, mchungaji kanisa la Golan kule Kidimu. Mungu awabariki.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Mchungaji Wilhelma Lucas Lukumbo, natumika na kanisa la Pentecost Assemblies of God, Bonde la Baraka pale kwa Mbonde. Karibuni sana.
Aha. Naona kuna mwingine nadhani bado ana kazi ya kupokea kule. Basi bakia huko meza kuu. Nami pia nijitambulishe, naitwa Bishop Emmanuel Muhina, kwa pia kwenye kamati ya Pastors Fellowship hapa Kibaha, na ni mchungaji pia wa Harvest. Kajitambulisha ni Harvest. Pale Mwanarugali kuna A na B. Kwa yeye huyu mchungaji ni Harvest A, mimi niko B. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen. Tuko pale Mwanarugali. Barikiwe sana. Karibu Bishop.
Tuko studio boss. Bwana Yesu asifiwe.
Mitambo iko sawa kabisa.
Haleluya. Kwa kweli moyo wangu umefurahi kuingia mahali hapa. Nilikuwa nafikiri tunapofanya mambo hapo tunarekodiwa.
Aswa. Kila kitu kiko hewani.
Unaona? Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Basi ni jambo la kumshukuru Mungu leo kuwepo nyumbani kwa mtumishi wa Mungu Apostle Helen. Na nilikuwa namuuliza Bishop Mwina, hivi tunaenda wapi? Akasema kule kule. Mazingira mazuri. Mazingira mnayaona, mazingira ni mazuri jamani. Hebu tumshangilie Bwana Yesu jamani. Panapendeza, pamenona, haleluya. Pana baraka nyingi.
Amina.
Tumekuja leo lakini inaonekana nikawa naongea na mtumishi wa Mungu kwamba leo wamama wamempendelea mwanamama mwenzao.
Haswa
Hebu vigelegele kwenu, haleluya. Basi tunamshukuru Mungu, naamini kabisa kwamba ibada itakuwa ni ya baraka, itakuwa ni ya ushindi, na naamini kabisa kwamba kukanyaga kwetu mahali hapa itakuwa sio bure. Haleluya.
Haleluya.
Basi jina la Bwana libarikiwe. Jina langu naitwa Gervas Masanja, ni mchungaji na mwangalizi wa makanisa Pentecostal Missionary Church au PMC, makao yetu pale Kibaha Maili Moja. Amina.
Amen.
Basi Mungu abariki na furahi kuwepo mahali hapa. Asante.
Amina, piga makofi. Amina, amina. Kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amina. Basi nadhani kwa kweli kwa leo hata tulikuwa kama nilivyosema Bishop, tumekuwa tukishangaa kwa kweli wachungaji wanawake leo wame namba moja. Bwana Yesu, tuwapige makofi jamani.
Amina.
Sasa nashangaa wachungaji wanaume sio wamepotelea wapi? Kwa kweli Mungu atusaidie sana.
Itabidi mkawaulize.
Kwa kweli. Tunashukuru sana kwa utambulisho huo. Muda huu sasa tumkaribishe mchungaji wetu mwenyeji, yeye pia atamalizia kusalimia na pia na kutambulisha alionao. Karibu na Mungu akubariki sana.
Asante. Haleluya. Hey, nina furaha kubwa sana kutembelewa na watumishi wa Mungu. Ni heshima kwangu, maana naona Mungu amenipendelea kwa kiwango kikubwa sana. Kwanza niwasalimie watumishi wa Mungu ambaye mmekuja nyumbani kwetu. Kama nilivyotangulia kusema, hapa ndio tunakaa na baba yetu, tukicheza, tukiimba, tukiruka, tunafanya tunavyotaka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamfurahisha baba yetu hapa. Haleluya. Maana unapokuwa Daudi alisema, Bwana mimi nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Niende nyumbani kwa Bwana. Kwa hiyo hapa ndio nyumbani kwetu na baba yetu. Haleluya. Basi nisipoteze muda, nataka nitumie nafasi hii kuwatambulisha watoto wangu ama watoto wa hema hii ambao tunachezaga pamoja hapa. Naomba vijana wangu wote msimame ambaye tuko pamoja mahali hapa. Haleluya. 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 Hapa tuna timu ya watendakazi. Maana kazi yangu kubwa niliyopewa mimi ni kuandaa watendakazi. Hiyo ndio apostolic mission nilionayo. Kwa hiyo hapa unavyoona hapa wako wanapiga video, hawa wanapiga video, wengine wako kazi zao huko ofisini na wengine huku na huku na huku, umeona wakipiga magitaa pale na wengine ambao hawakufika. Basi neema ya Mungu inatosha. Niseme kwamba nianze kumtambulisha na msaidizi wangu anayenisaidia mahali hapa, Johnson Luza. Hebu naomba uje mbele wakuone, maana huko nyuma hawezi geuza shingo. Johnson Luza huyu nilipewa na Mungu na nikapewa kazi yake. Niliambiwa huyu, mnafahamu naimba na tulikuwa pamoja watumishi wa Mungu tukaweka wakfu kazi Bwana alionipa. Sasa Mungu akanipa huyu kama chief musician. Zile kazi ambazo Mungu ananipa, nyimbo anazonipa Mungu, anaweka ndani yake namna ya kuzifanya ziweze kuwa sifa kwake ama ibada kwake. Kwa hiyo ndo kazi ambayo Mungu amempa kwa ajili yangu. Alafu la pili ndio msaidizi wangu mahali hapa. Kesho kutwa atakuja kanisani kwenu kuhubiri. Maana tunamwandaa kwa kazi hiyo. Haleluya. Lingine ndio producer wetu. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu Masanja kwamba hapa tunarekodiwa, ni kweli kila kitu ambacho kinachoendelea mahali hapa, hapo studio imekuwa connected na kinachukuliwa. Kila kitu chochote tunachokisema mahali hapa tangu tumeanza ibada huko studio, yeye ndio fundi mitambo, ndio producer wetu anayesimamia studio, connections zote ndio anafanya. Kwa hiyo baada ya hapo ndio huwa tunazirusha zinakotakiwa kwenda YouTube, na wewe ukitaka tutakupa hivyo zinakwenda huko. Kwa hiyo ndio kazi anayofanya. Mahubiri yote, ibada zote, nyimbo zote, kila kitu, yeye ndio mtendaji mkuu wa idara hiyo. Na mbali na hapo pia, kabla hajaondoka hapa, naomba Francis uje. Nina kijana mwingine hapa, Mungu naye amenipa. Huyu ndo anayeshughulika na masuala ya editing. Kazi zote kama hivi tunavyosema hapa, tutahubiri, tumesifu, tumefanya kila kitu, yeye ndo anaenda kukaa nazo sasa. Zikitoka kwa huyu zinaingia kwa huyu. Zinaingia ndo anaanza kuzifanyia kazi sasa, anaziedit, anazichambua kuangalia zimekaaje na nini, zinakatwa vipi, mahali gani huyu alikosea, tumtoe kidogo, tutoe hiki, hivyo mpaka kinatoka kitu ambacho anarusha inakwenda hewani. Huyu ndio kazi yake. Anaitwa Francis Mombo. Kwa hiyo ndio kazi yake hiyo ya kufanya editing na mambo mengine. Kwa hiyo vijana wawili Mungu amenipatia, Mungu awabariki sana. Alafu nina vijana wangu wengine, Mika njoo, wacha hiyo kamera kidogo. Uje kwanza. Mika Mungu amenipa, ana kazi mbili. Mmemwona hapa kwenye keyboard, ndio alikuwa anatupigia keyboard, na mmemwona ameshika kamera. Huyu ndio shooter wetu ambaye ndio ukiwa na kazi zako ukitaka ufanyiwe kuonekana, basi utatuambia, yeye anafanya kazi hiyo. Ndio tuko naye mahali hapa, anaitwa Mika, ndio anayetusaidia kwenye eneo hilo Mungu amemweka, na pia ni mpiga keyboard ambaye anatumika kwenye madhabahu hii kwa njia hiyo. Mungu akubariki. Alafu nina huyu ameshika kamera hapa, njoo. Huyu ni tegemeo la wengi, maana jina lake anaitwa Tegemeo. Ni tegemeo la wengi, mmemsikia akiimba. Kwa hiyo ndio kazi ambayo Bwana amempa kutumika katika madhabahu hii. Mmemwona akipiga gitaa, ndio anapiga solo, kwa hiyo ndo na kinanda. We ni bezi, huyu ni bezi. Frank ya. Huyu ni bezi. Huyu ndo anapiga bezi.
Alafu tena ndo anaimba, tena ndo anapiga kinanda. Basi hivyo Mungu ametupatia watu ambao ameweka ujuzi. Nakumbuka alipokuwa anamwambia Musa akamjengee nyumba, akaweka hekima yake na roho wa Mungu kwa kina Bezaleli na kina wale sijui nani sijui wa samaki. Sasa hawa ndio kina Oholiba, ndio wakina Bezaleli. Mungu ameweka hekima yake ndani yao, wanafanya vitu vyote ambavyo vinahusika. Na sio hivyo tu jamani, sisi tunafikiri wamama ndio wanapamba peke yake. Kazi hii unayoiona hapo wanaofanyaga ni wao. Haleluya. Kwa hiyo tuwape makofi. Ndio maana nasema ni tegemeo la wengi. Yaani vijana wote wanasimama wanafanya hizo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaye kijana mwingine anaitwa Frank. Yuko wapi Frank? Ameenda wapi? Njoo hapa. Frank yuko hapa, huyu ndo anayepiga solo. Huyu ndo anayetupigia solo, anatumika kwenye madhabahu hii kwa njia hiyo, anaitwa Frank. Kwa hiyo na mbali na solo, kazi zote ninazosema za kufanyika hapa nani wako pamoja. Hata leo alikuwa kazini na misumari yake na mambo mengine. Lakini Bwana ametenda na ndio tuko naye mahali hapa. Amina. Na zaidi ya yote niseme ninao vijana wengine, njoo Hasani. Alafu Nelson yupo leo. Okay. Niko na huyu ni kijana wangu anaitwa Hasani. Huyu ni mwinjilisti. Ndio tunamtrain katika kazi ya uinjilisti. Umesikia nimeita anaitwa nani? Hasani. Kwa hiyo ametoka kule kwa baba mdogo, Mungu amemuingiza huku na moto mkali sana kwa ajili ya Injili. Nimeshangaa alikuwa ananishuhudia vitu fulani fulani kwamba mama, maombi nimeomba, kulikuwa na hiki na hiki kimeondoka, sitamwacha Yesu. Kwa hiyo nikasema simama na Mungu atakutetea. Kwa hiyo Mungu amempaka mafuta kwa ajili ya kazi hiyo. Ni mtoto wangu ambaye tuko naye mahali hapa. Mungu akubariki. Ndio amekuwa akipokea wageni hapa na mambo mengine anafanya. Haleluya. Ni nani Peter, njoo. Haleluya. Ninaye Peter mahali hapa. Peter huyo, wao wako mapacha, wako wawili, Peter na Paulo. Ni mapacha lakini mwingine yuko shule, wako chuo. Kwa hiyo huyu amefunga mapema, kwa hiyo yupo. Mwenzake naye akifunga anakuwepo. Kwa hiyo ni watoto wa hapa nyumbani. Tangu tulipokuwa chini ya mti kule tulikuwa nao na wakaenda chuoni, sasa ndo wamerudi tena hivyo. Unajua tena wakiwa chuo wanakuwa likizo hivyo na hivyo. Kwa hiyo ni mtoto hapa nyumbani, anaimba, anatumika katika madhabahu kuhubiri na mambo mengine. Ni mwalimu mzuri sana. Hivi ni wewe Paulo? Mimi majina yenu yananichanganya. Wewe Peter ndo unafundisha ama ni Paulo? Ni Paulo. Huyu ndo anapiga kinanda. Wewe si ndo kinanda? Wewe unaimba. Huyu anaimba. Paulo ndo anapiga kinanda na kuhubiri. Huyu ni gitaa. Kwa sababu wako wawili wamefanana, wakisimama hapo wawili huwezi jua nani ni nani. Majina sasa pia yananichanganya. Kwa hiyo ni watumishi wa Mungu ambaye ni watoto wangu niko nao mahali hapa. Amina. Wanasoma lakini ni watumishi katika madhabahu hii. Alafu ninaye Nelson. Nelson njoo. Tuko na Nelson mahali hapa, naye pia ni mtendakazi. Tuko naye mahali hapa. Kazi zote ambazo nimekuwa nikisema mahali hapa wamekuwa wakishirikiana pamoja na wenzao ndio wakistenda, naye anaimba na tuko naye katika hema hii. Amina. Alafu njoo wewe kijana wangu mzuri, njoo. Amani. Tunaye Amani mahali hapa. Ni mwenzetu ambaye tuko pamoja tangu tulianza kuabudu kule chini ya mti tulikuwa naye. Unajua watoto wengine saa nyingine wanatoroka, saa nyingine wanarudi, saa nyingine wanatoroka wanarudi, lakini hapa ndio nyumbani kwao. Haleluya. Amina. Karibu. Amina. Karibu kijana. Tunaye kijana. Sasa wewe ndio jina lako mimi nalisahau, niambie sasa, maana wewe ni mgeni mwenyeji. Samuel, wewe ni Samuel. Haya. Tunaye mtoto mwingine hapa ambaye anaitwa Samueli. Ni mtumishi wa Mungu, anatumika. Anapokuwa mahali hapa anatumika na sisi mahali hapa anapiga. Ni bezi, ni gitaa alipiga. Vyote. Unaona Mungu amenipendelea sana. Ndio maana nikasema ni nyumba ya watendakazi. Ni bezi ndio mnakaa upande huu. Sasa mimi nifikiri ni bezi peke yake. Kwa hiyo ndo anapiga bezi akiwa hapa, anakaa Tanga, lakini anapokuwa mahali hapa hii ndio madhabahu yake, anatumika mahali hapa. Karibu sana. Na mwisho, lakini sio wa mwisho. Ladi utaacha kamera kidogo. Nimemweka mwisho kwa sababu ninaye kijana wangu hapa mtendakazi, naye anaitwa Ladislaus. Watumishi wa Mungu nafikiri mnamkumbuka. Huyu ndo alikuwa jaji wetu wakati tulipokuwa na ile prayer service, ndo alikuwa anahukumu waimbaji. Anatoa ndio huyu Ya, sasa Mungu amenipatia kijana huyu ni mtoto wangu, ninamlea kiroho na mambo mengineo, lakini ni mtendakazi katika huduma hii. Na Mungu amenipatia kama msaidizi wangu katika eneo la media. Kwa hiyo mimi nitamuita ni mkurugenzi katika eneo la media. Media gani niseme? Nitakuja kuielezea mwisho, lakini wacha niseme tu kwa sababu namtambulisha. Tuna wakati nilipokuwa naweka wakfu kazi Bwana alizonipa mwezi wa 7, kuna kitu nilitamka kwamba tutakuja kuwa na TV online ikiwa sehemu ya mahubiri, kurusha na kufanya vipindi na kadhalika, ambaye nitavizungumzia mwishoni. Huyu ndo anayesimamia kitengo hicho.
Ya, kwa hiyo anaitwa Ladislaus. Kwa hiyo yuko hapa kazini kama mlivyomuona, anatengeneza vitu vyake ili baadaye aweze kuvitoa vinavyostahili. Anakaa mjini lakini anatumika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Karibu. Basi mimi kuna mwingine nimemwacha. Nina wale watoto wangu, njooni, wajukuu wale, sio wale, sio watoto, wale wajukuu, watoto wa Francis wale. Njooni hapa, nina wajukuu zangu hapa, hao watoto wangu wa Sunday school. Yeah, baadhi yao ndio wamekuja, tuko nao hapa. Wanaitwa, huyu anaitwa Regina, huyu anaitwa Johnson, tuna Johnson Senior na Junior. Alafu baba ndo anaitwa Paulo. Jina la mtoto nimelisahau. Brighton, jina lake linanishindaga. Alafu tunaye Karen. Hawa ndio watoto wetu, wajukuu zangu ambao ni watoto wetu wa madhabahu hii kwenye Sunday school. Mwalimu wao ndio Francis ambaye yuko kule kwa ajili ya mambo ya editing, lakini pia ni mwalimu wa Sunday school kwa ajili ya watoto, ndio anayewalea. Baadaye tutawaona wakituhudumia pia. Twendeni tukakae. Amina. Basi nafikiri mimi nimemaliza. Kama kuna mtu nimembakiza, hapana, labda kama atakuja. Bishop, nimemaliza kazi ulionipa. Mungu akubariki.
Piga makofi kwa ajili ya utumishi wa Bwana katika huduma ya Oka pamoja na media ambayo viko mahali hapa. Ni maono makubwa ambayo ya kitaifa na ya muhimu kwa wakati tulionao. Ni vitu ambavyo ni muhimu sana kuviombea. Naamini ya kwamba na Kibaha nayo si tu kila kitu Dar es Salaam, Dar es Salaam, kumbe na Kibaha nayo pia imo. Kwa maombi yako Mungu ameweza kuzalisha hivi vitu. Kwa hiyo basi, kwa kuwa wewe ni sehemu, usiwe mbali navyo. Lazima uwe karibu ili mwana Bwana ameona iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru sana sana kutupatia, kututambulisha na kutupatia pia maono ambayo yapo kwa ajili ya kuupanua ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi muda mzuri mwema na wa baraka, tunakwenda kuabudu ili mtumishi wa Mungu ambaye amejiandaa kwa ajili ya neno ili aweze kupita mbele kuweza kutuhudumia neno la Mungu. Tunakwenda kuabudu. Saa hii tutasimama ili tuweze kumwabudu Mungu.
Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya
Wakati tunapoenda kuabudu, Magdalena wa Kidimu utajiandaa. Baada ya neno fupi utatuingiza kwenye maombi.
haleluya, haleluya, haleluya Bwana, mwaminifu, mwaminifu ni wewe, mwaminifu ni wewe peke yako.
Magdalena.
Hakika wewe ni mwaminifu maishani mwangu. Wewe ni mwaminifu Ebeneza. Haleluya.
Sisi, sema na sisi Jehova, sema na sisi Jehova. Oh, tena sema na sisi, sema na sisi Bwana, sema nasi Baba yetu, sema, sema Baba
Bwana, sema nasi. Katika utulivu huo tumuombe Bishop Masanja amweke mikononi mwa Bwana mtumishi wa Mungu anayekwenda kusimama sasa.
Inamisha macho tuombe. Baba Mungu wetu unayeketi mahali pa juu sana katika kiti chako cha enzi, mtumishi wako sasa anakwenda kusema. Baba, namweka mikononi mwako, mpake mafuta mabichi kutoka juu mbinguni, akaseme kwa nguvu na kwa upako. Nasi Mungu wa mbinguni tuko tayari kwa ajili ya kusikiliza. Baba, tuonye, sema nasi Mungu wa mbinguni, tuongoze kama unavyotaka wewe iwe. Baba, nami nimesikia, katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Wote tuseme amen.
Amen.
Amina. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengine mengi. Haleluya. Ongeza tu makofi mengine kwa Bwana Yesu kwa kuwa yeye ni mzuri mno. Amina. Basi tunamshukuru Mungu yeye aliyetupa neema na kibali kuwepo nyumbani mwake jioni ya leo. Mahali hapa ni pazuri kama nini, kwa kuwa upo uwepo wa Mungu mahali hapa. Amina. Basi tutakwenda kuangalia neno letu japo kwa ufupi sana, lakini ninaamini kuna kitu ambacho Mungu atakiachilia kwako na kwangu tuweze kuvuna kile ambacho amekikusudia jioni ya leo. Nataka tu tuangalie kwa ufupi sana, naweza nisipite katika maandiko mengi, lakini nataka tuone jambo tu dogo na fupi ambalo Bwana pengine amekusudia kukutoa au kunitoa mahali fulani na kunipeleka mahali pengine. Nataka tuangalie kitu kinaitwa kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu. Tumeshaomba kwa ajili ya neno kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni mpango wa Mungu juu ya mwanadamu na ni malengo ya Mungu juu ya mwanadamu, ni kilichomfanya Mungu amfanye mwanadamu, ndo kusudi lake, ambalo hilo kusudi haliko nje, liko ndani ya mwanadamu ambaye Bwana amemfanya kwa mikono yake. Lakini unaweza ukawa unafahamu kusudi la Mungu na pengine unaishi katika kusudi la Mungu, na pengine ukawa na maswali, nataka kuzungumza nini kuhusiana na kusudi la Mungu? Linaweza likawa ni jambo dogo au fupi. Kusudi la Mungu ndilo linalofanya vita na mwanadamu. Kusudi la Mungu ndilo linalofanya vita na mwanadamu. Inaweza ikawa point ngumu, lakini unaweza ukanielewa. Kusudi la Mungu ndilo linalofanya vita na wewe. Au unaweza ukawa unapitia maisha fulani, lakini kwa sababu ya kusudi la Mungu lililoko ndani yako, pengine ni kwa sababu haujatenda sawasawa, au pengine ni bado haujalipokea kama lilivyokusudiwa. Tunaweza tukaona mifano tu michache, watu ambao Mungu alikusudia vitu kwenye maisha yao. Wengine walipokea kusudi la Mungu, lakini wakashindwa kulitimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo pia tunaweza tukawa tupo tunalitenda kusudi la Mungu, lakini ikawepo katika hali ya kulitimiza lile kusudi, kwa sababu si tu naliishi kusudi, bali kuna kutimiza kusudi. Na katika kutimiza kusudi unaweza kuangalia kwa habari ya Musa, aliweza kuliishi lile kusudi la kuwatoa wana wa Israeli huko Misri, lakini ikafika mahali akashindwa kulitimiza lile kusudi la kuwafikisha. Linaweza likawa kusudi la Mungu ndani yako, na ndio unalitenda kusudi la Mungu ndani yako, lakini bado haujawa katika hali ya kulitimiliza kusudi la Mungu, kwa sababu kusudi la Mungu kuweka kitu ndani yako ni kifikie mwisho kile kilichoko ndani yako.
Ukiwa kama mchungaji, haishii wewe kuwa ni mchungaji au haishii wewe kama ni nabii. Inaishia nini unakitenda, inaishia nini mwisho wa kile Mungu amekiweka ndani yako. Kwa hiyo utumishi wako haupo katika jina mchungaji, haupo katika jina mwimbaji, hauko jina nabii au jina mtu mwingine yeyote, bali kusudi la Mungu lipo katika utimilifu wake. Na kusudi la Mungu utimilifu wake ni katika kutii. Ndio maana Musa alikuja kuanguka baada ya kutokutii. Ndio maana kusudi la Mungu ndani ya Musa liliishia njiani ni kwa kutokutii, si kitu kingine. Na mara nyingi tunapoona watumishi wengi wamefeli, hata katika maandiko tunayosoma katika neno la Mungu, tunakuta walishindwa kutii, wakaishia pale. Hata Sauli alianza vizuri, lakini ilipokuja ishu ya kutokutii aliishia pale pale. Musa alitembea sawa, kuna mahali alikuwa anakosea, lakini Mungu alikuwa anamwacha. Ilipokuja ishu ya kutokutii iliishia pale, ikiwa na maana ya kwamba kusudi la Mungu lazima lishikamane na kitu kinaitwa utii. Ukifeli utii, mtumishi wa Mungu, maana yake kusudi la Mungu ndani yako lipo broken. Hauwezi kufika kule ambako amekusudia. Na si kwamba kwa sababu wewe ni mtumishi haukosei, unakosea. Ndio maana Daudi aliweza kukosea mara nyingi. Lakini kwa nini tunaona tofauti kati ya Daudi na tofauti ya Sauli? Sauli alipokosa alijiona yeye hakukosa, lakini mara zote Daudi alipokosa alikiri amekosa na akarudi kutengeneza. Na hicho ndicho kinachoitwa utii. Manake utii haukamiliki pasipo unyenyekevu. Kwa hiyo utii na unyenyekevu ni vitu vinavyoambatana pamoja, na hivi vitu vikiambatana pamoja ndivyo vitakavyofanya kusudi la Mungu kutimia kwenye maisha yako. Kwa nini nimeanza na pointi inayosema kusudi la Mungu ndilo linalofanya vita na wewe? Mara zote watumishi wa Mungu walipopokea kusudi, mara ya kwanza ulipoanza kusikia kwa habari ya Mungu anataka umtumikie, vilianza vita ndani yako kwamba mimi siwezi. Ndio maana hata Musa mwenyewe akasema mimi mwenyewe ulimi wangu ni mzito. Ndio maana unaweza kumuona hata Yeremia akasema mimi bado ni mdogo. Ndio maana tunaweza kumuona hata Isaya akasema midomo yangu ni michafu. Yaani ni namna gani kile Mungu anachokitaka kwenye maisha yako kinajaribu kupambana na hali ya kawaida. Ndio maana nikasema ndilo linalofanya vita na maisha ya mtu. Kwa nini? Kuna wakati ambapo unamtumikia Mungu ndio umekubali, unajiona unatumika, alafu unaona kama bado haujafika vile ambavyo Mungu anataka. Unajiona kabisa haujafikia mahali fulani, alafu unasikia ndani kama hukumu fulani, unasikia kama vurugu fulani. Yaani maana yake kusudi la Mungu linatengeneza vita na fahamu za kawaida za mwanadamu. Na ili kusudi la Mungu litimie, labda mtu mmoja akubali kujitiisha chini ya utendaji kazi wa Mungu, ndipo unapoweza kuona Mungu anatenda kazi na wewe. Mimi kuanza kuona Mungu ananitumia ilinipa shida mpaka nilikubali na kusarenda mwenyewe. Ilifika mahali ambapo naweza kusimama hivi, nikasikia nguvu ambayo siwezi kuhimili, nikakaa hapa chini. Alafu sasa siwezi kuongea, siwezi kufanya chochote zaidi ya kunena kwa lugha, siwezi. Sasa ni nani anaweza kunielewa? Lakini baada ya kumwambia Bwana, mimi niko tayari, nataka nitumike kama unavyotaka. Yaani nilipoanza kujiachilia, ndipo alipoanza sasa kunitumia na mimi kutoa vile ambavyo viko ndani. Kwa hiyo kuna wakati ambapo Mwenyewe unajiwekea limitation katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukaiona nguvu ya Mungu inashuka, alafu unaanza kutoka katika ile hali. Kama unaanza kuingiza vitu vingine vya kawaida, akili za kawaida zinakuja. Nikinena kwa lugha watanielewa, kwani kusudi ni lako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Korinto wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 14 na 15, anajaribu kutofautisha kati ya watu wawili kwamba mtu mmoja mwenye tabia ya asili hawezi kuyajua mambo ya Roho wa Mungu wala kuyatambua. Ndipo unapofika unasema wewe ni mtumishi, lakini anapokuja mambo ya Roho wa Mungu yakakuvaa, inafika mahali unakaa unasema, hakuna mtu anaweza kunielewa Roho Bwana. Hata Roho wa Mungu ana hekima. Ana hekima, haiwezekani namna hii. Umejiwekea limitation. Acha afanye kazi yake, maana yeye ndiye anayejua kulihudumia kanisa. Kwa hiyo sisi tulivyo hatuna ujanja wa kuhudumu watu tuliopewa. Hatuna ujanja wa kuwahudumia, isipokuwa katika kujiachilia ndipo tunapoona Mungu akiwahudumia hao watu. Lakini tukijitengenezea kama tuna namna ya kuwahudumia, ndipo tunapojikuta tunaanza kushinda. Kwa sababu si kwamba tumeitwa magumu hayaji. Yanapokuja akili ya kawaida inaanza kuona yale mazingira, lakini kanuni ya roho iko hivi, ni kwamba mtu wa imani huenda tofauti na mazingira yanayoonekana. Kama ukiangalia mazingira unayoona, maana yake ni kwamba wewe umefeli, kwa sababu kwanza hauna imani. Kwa sababu imani ni kutarajia yasiyoonekana. Sasa wewe ukiangalia yanayoonekana, maana yake point ya imani kwako haipo. Biblia inasema kwenye Korinto kwamba hatuenendi kwa kuona, lakini mara nyingi ulikuwa ukiona ule ugonjwa, mara nyingi ulikuwa ukiona ile njaa, mara nyingi ulikuwa ukiona kule kushindwa, mara nyingi ulikuwa ukiona ile aibu. Maana yake hiyo si imani. Hatuenendi kwa kuona, bali tunaenenda kwa kuona vile visivyoonekana katika macho ya damu na nyama. Na kinachotokea ni hivi, ni kwamba lile linavyokuja hivi, mtu wa imani yeye anaenda hivi. Haleluya. Hawezi kwenda sawa. Upepo unaenda mashariki, mwenye imani anasonga magharibi. Upepo unaotokea kaskazini, mwenye imani naye anatokea kusini, anauendea huko huko. Ndipo unapouona utukufu wa Mungu, ndipo unapoona utendaji kazi wa Mungu ukifanya kazi na wewe. Haleluya. Ikafika mahali watu wakaanza kufanya vita na kusudi la Mungu wakijua wataweza. Kumbe huo kusudi la Mungu ndilo linalofanya vita na wanadamu, kwamba likiwa ndani ya mtu kunakuwa na vurugo, kwa sababu tofauti inakuja. Lile kusudi linataka litimizwe, lakini mwanadamu ana yake, ndo vita inavyokuja. Lakini laiti kusingekuwa na kusudi, kusingekuwa na vita juu ya maisha ya mwanadamu. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, unaweza tu kanoti Matendo ya Mitume ile sura ya 5 mstari wa 38 na 39, unaweza kuwaona wale watu waliokuwa wakijaribu kulizuia kusudi la Mungu kwa kina Petro, lakini ikafika mmoja akainuka akawaambia watu, nawaambia hivi, jiepusheni na hao watu. Hivi ni watu gani wenye kuvuliwa nguo kupitishwa masokoni bado wapo tu? Ni watu gani wanapigwa mijeredi utupwa magerezani bado wapo tu? Akasema jiepusheni na watu hao. Kama jambo hili wanalolifanya likiwa limetoka kwa mwanadamu litakufa tu, lakini ikiwa limetoka kwa Bwana hamtaweza kulizuia. Unaelewa? Yaani maana yake vita vinaweza kutokea, wanaweza wakapigana, lakini tahadhari ni kwamba wajiepushe na watu hao waliobeba kusudi la Mungu, kwa sababu haliwezi kuzuiliwa wala haliwezi kupingwa na mwanadamu.
Yaani mimi huwa kanisani kwangu wakati mwingine na watahadharisha wao wenyewe. Yaani kwamba ukimuona mwenzako jiepushe naye, kwa sababu haujui nini amebeba ndani yako. Wewe ukajua ni shemeji yako ukacheza naye, wewe ukajua ni ndugu yako ukacheza naye, kumbe amebeba hazina ya mbingu, ambapo Biblia imeshasema jamani, mjiepushe hao watu ni hatari hao. Hawazuilikagi. Hata ukiwavua nguo wamo tu, hata kuwapiga wamo tu, hata ukiwafunga wamo tu. Jiepusheni nao watu, hawawezi kuangalia mazingira yanayoonekana, wanaangalia kile ambacho baba yao amewatuma mpaka watakapokitimiza. Haleluya! Kwa hiyo ndani yako kazi ya Mungu ambayo Mungu ameiweka ndani yako, na kuambia hivi, kama ulikuwa unaangalia leo iwe mwisho, angalia kesho na miaka inayokuja. Na anayefanya si wewe. Yale majumba mazuri uliyoyaona kwenye ulimwengu wa Mungu wa roho, kwa habari ya utumishi wako, kwa habari ya huduma yako, yale mambo mazuri uliyoyaona yaende. Sijui unanielewa? Yale uliyoyaona katika ulimwengu wa roho kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya hatima yako, kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya familia yako, yale mambo mazuri wewe ndio uyafuate, wewe ndio uyaendee. Haya unayoyaona haya kuhusu, maana sio yako. Haleluya. Kwa hiyo vile viwango vikubwa ambavyo Mungu ameviweka ndani yako na umeviona katika ulimwengu wa roho, vile ndio uviendee. Acha kuona njaa ya leo, acha kuona uchi wa leo, acha kuona utupu wa leo, ona lile vazi zuri la baadaye. Haleluya. Kwa hiyo, kwa sababu heri mwisho mwema kuliko mwanzo mwema. Wafaa nini ukianza vizuri lakini ukamaliza vibaya? Musa ikamfaidia nini? Kuna wakati nikisomaga zile story huwa nalia. Musa kuna wakati akamwambia Bwana, saidie basi, yani kabisa nione tu kwa macho nikaishia hapa, unisamehe tu. Mungu akamwambia kwa sababu umeshindwa alitumia neno gani? Kuniheshimu mbele za Israeli. Wakati Mungu mwenyewe alijivunia Musa, akamwambia kina Miriam alivyomsema, akawaambia huyo nyie kwa ndoto, kwa maono, lakini huyu uso kwa uso, kinywa kwa kinywa, mimi nasema naye na umbo la Bwana ataliona. Wewe leo hii ndio wakunidhihaki mbele ya Israeli, ndio wakunikosea mbele ya Israeli, nimekuheshimu mbele yao, leo wewe unanivunjia heshima mbele yao. Kwa hiyo na sisi kama watumishi wa Mungu, Mungu atusaidie. Kuna siku moja alifundisha Apostle kwa habari, mimi sijajua namna alivyokuwa ameanza, nilikuwa nimechelewa, lakini nilielewa kitu kinaitwa uwana, yaani mwana, ikiwa na maana ya kwamba katika uso wa dunia hapajawahi kuwa na aliye mkubwa hata mmoja. Ndio maana Yesu mwenyewe wakati wanafunzi wameuliza wakataka kujua, yeye akawaambia ndiye aliye mdogo kuliko wote. Alafu kwa maana nyingine akawaambia ndiye aliye mtumishi wa mwingine. Yaani maana yake huyo ndiye aliye mkubwa. Yaani ila kwenye ufalme wa Mungu ndiye yule aliye mtoto asiyejua kuvaa, asiyejua anaendaje asipoambiwa nenda, asipojua aseme nini asipoambiwa aseme. Yaani ndivyo sisi tulivyo katika ulimwengu wa roho. Maanake tu wana, uwe mtumishi, uwe una viwango gani vya utukufu, uwe una viwango gani vya utumishi, lakini unapokuwa mbele za Mungu lazima ujue wewe ni mtu usiyejua kitu. Mbele za Mungu hatuenendi kama tunajua. Mbele za Mungu tunakuwa hatupo kitu. Siku moja nikasema hivi, nikajikagua kidole changu cha mguu kidogo kile, alafu ukucha wake ni mdogo kabisa, alafu nikaanza kujiona mimi natembea, alafu nikaona watu wengine wanene, mimi mwembamba. Nikasema hivi, mimi ni mwanadamu, huyo anaitwa Mungu, hivi maana yake ni nini? Nikasema hivi mimi kwa mfano, nikasema haka ukucha kangu kadogo, eti kwa mfano Kamegongwa kakatoka, nifanye juhudi zozote nikatengeneze, yani kwa maarifa yangu. Alafu baadaye nikasema hivi wanaweza wakawa wanatumia kitu gani? Eti mfano wakatengeneza ukucha ukawa ukucha wenye kupitisha mishipa ukaishi kama huu Mungu aliofanya. Baadaye nikaona hivi siwezi kabisa, hivi siwezi. Yani nikatafakari kama vile hivi ina maana ni kwamba nashindwa kabisa. Yani baadaye nikaona hivi siwezi, hivi mimi ndo nini sasa? Hivi ni kitu gani hata mbele za Mungu nitaenda kujieleza eti mimi kwamba nimefanyaje? Yaani sijui unaelewa. Yaani huwa natafakarigi vitu vingine mpaka nachoka. Hasa huwa nachoka naposikia mtumishi anasema nikisemaga mimi huwa lazima itokee. Nikipita mimi mahali uwepo wa Mungu natembea, huwa naogopa sana mtu wa namna hiyo, kwa sababu nahisi kama naona hatari kwenye maisha yake. Yaani kwamba huwa yu. Yaani wewe ni nani? Eti mpaka mapepo yaani unajua kinachokufuata wewe. I say Mungu atusaidie. Yaani ukiona mimi kanisani kwangu na ukiona kuna siku ukasema kwamba ulimwombea mtu akapona pale pale, kesho yake nikakusikia unasema, yaani usipojigundua wewe umekwisha, na hautakuwa hata mbuzi, utakuwa mbwa mwitu, kwa sababu hautafundishika, hautaelewa. Ukiambiwa wewe unajua, kwa sababu ukiombea vinakuwa. Na huwa inavyokuaga hawashushwi hapo hapo, wanaachwa waendelee. Hujawahi kusoma neno nasema kwamba Mungu anawaacha waovu ili waangamie? Yaani anawaacha. Wewe unaona haujashushwa, unaona bado ule upako upo, ukijua bado uko na Mungu, kumbe zamani umeachwa. Mungu amekuacha tu, endelea kupotea, endelea. Mimi kuna siku niliwaambia watu, mimi jamani, nikisikia hamniambii pale umekosea, yani najisikia vibaya. Mimi ni nani mpaka nikafanya sahihi siku zote? Mimi ni nani mpaka ikaonekana nimefanya vizuri siku zote nisikosee? Jamani, msiwaache watumishi wa Mungu wanaenda tu, wanaenda tu. Mara pengine tuambizane, tuwaambie. Ukimwacha ni dalili ya kupotea, anaenda kuishilia. Yaani wewe unamuona kama ule upako bado upo, alafu unaanza kujikagua, pengine yani mimi ndo nimekosea mbele za Mungu. Unarudi kutubu kwa sababu uliona hakufanya vizuri, alafu bado anaendelea. Wewe unahisi pengine yani mimi ndo na matatizo, yani unarudi unatubu, Mungu nisamehe, mimi nimemwazia vibaya mtumishi wako. Mwenzio anaendelea kutokomea, anaendelea. Mwisho wa siku anguko lake linakuja kuwa kubwa huko mbele. Hata mfano uliokuwa ukitolewa kwenye Biblia kwamba waliojenga juu ya mwamba na juu ya mchanga, yani kwamba walikamilisha ujenzi wao, nyumba zilikamilika, na mtu ambaye akiangalia ni nyumba zimekuwa kweli, na hakuna aliyekuwa akijua kama kuna udhaifu wowote kwenye nyumba hizo, lakini zilipokuja dhoruba ndipo tulipojua nani kajenga juu ya mchanga na nani kajenga juu ya mwamba. Haleluya! Wangapi wamenielewa tu? Mungu awabariki sana. Naomba niishie hapo. Kubariki kusudi la Mungu, angalia mwisho wake, sivyo ulivyoanza. Na usipende sana miaka unakaa unashuhudia vile Bwana amekutumia huko nyuma. Tafuta nini Bwana anataka kufanya. Usiangalie nini amefanya leo, tafuta nini anataka kufanya kesho. Yaani kwenye maisha yako, ngoja nikwambie kitu ambacho mimi Mungu amenifundisha na naona inanisaidia. Mbele za Mungu usipende kuorodhesha mahitaji yako. Nenda mbele za Mungu, mwambie wewe unataka nini kwangu. Ukiwa mgonjwa, mwambie Bwana unataka nini kwenye ugonjwa huu. Ukiwa una njaa, mwambie unataka nini. Maana wakati mwingine ni kusudi lake, anataka ajitukuze katika hilo. We muulize nini anataka. Kwani hujasoma kwenye Mathayo 6:33 kwamba kwanza ufalme wa Mungu, mengine anawapa? Yaani Akasema kama ndege wanavyokula, hivi si zaidi mwanadamu niliyemfanya kwa mikono yangu kuliko ndege niliyesema tu wawepo wakawepo. Mwanadamu mimi nimepanga mikakati nikamtengeneza, si zaidi? Ufalme wa Mungu kwanza, mengine tunajazwa, mengine tunapewa. Sasa sisi tumejiwekea kuorodhesha mahitaji yetu mlolongo mrefu, na mara nyingi tukiona haviwi sana, na vikiwepo kwa mbinde au visitokee kabisa. Lakini ukimwambia Bwana nini unataka, yeye ndo anakuambia, hey mwanangu, nilichokuwa nakitaka ni moja, ni mbili, ni tatu, ni nne, tano. Baadaye unashangaa nguo huna umepata. Kwa sababu gani? Ulitaka kujua nini yeye anataka, si wewe unataka nini. Kwa hiyo jijengee mazingira ya Bwana anataka nini kwangu. Haijalishi wewe unapitia wapi, mwambie hata hapa unataka nini. Hata kwenye hiyo ndoa inayosumbua, muulize anataka nini kwenye hiyo ndoa. Pengine ana jambo lake hapo. Sasa wewe usimwambie tu ndoa yangu ya shida, kila siku nalia. Ya shida haijawahi kuisha. Ya shida mpaka ustawi wa jamii. Ya shida, ona wewe mwambie nini unataka. Amina. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu kwa jamaa.
Haleluya. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Naomba tusimame. Kila mmoja naona amesikia ujumbe, kile ambacho Mungu amesema na kanisa, amesema na mtu mmoja mmoja. Kama unafahamu kusudi lako ni mbele za Bwana. Kila mmoja ana kusudi aliposhushwa duniani. Kwa hiyo kile ambacho mtumishi wa Mungu amefundisha, kila mmoja anajua kusudi lake ni nini. Kama alijui, ni wakati wa kwenda mbele za Bwana. Hiyo ni jambo la muhimu sana la kumwomba Mungu. Acha kwa habari ya kuitwa sisi ni watumishi, lakini kila mmoja aliyeko duniani ana kusudi la Mungu. Hajaumbwa bure tu mtu. Kuna kusudi tuliowekwa nalo. Zaidi ya kwamba sisi ni watumishi wa Mungu, tunaitwa watumishi wa Mungu. Tuna kusudi tulionayo mbele za Bwana. Sio kwa habari tu kwa sababu ni mchungaji au shemasi au ni nani. Hatujatumwa na mchungaji. Mahali unaposimama, simama kwamba mimi nina kusudi la mbingu. Bwana asifiwe. Yaani hebu andaa moyo wako. Mwambie Mungu nahitaji kuongea na wewe. Yamkini sijui kusudi nilionayo, lakini neno hili limenifundisha kitu. Limenitoa mahali ambapo labda inawezekana nipo tu kama nipo. Ninafanya kwa sababu mchungaji ameniambia nifanye. Ninafanya labda kwa sababu tu nimeambiwa na askofu niwe napita hapa. Ninafanya kwa sababu tu labda nimeitwa mtumishi wa Mungu. Lakini leo neno limetufunulia kwa habari ya kwamba tunatakiwa tujue sisi ni kina nani mbele za Bwana. Na pia ametufundisha kwa habari ya utii. Kwa hiyo tunahitaji kuvua hiyo roho ya kiburi. Mara nyingi kiburi ndio inafanyaga watumishi wa Mungu tusisonge mbele. Kwa hiyo ile kiburi, kwa sababu alipewa Lucifer, lazima leo tukubali tuvue kila roho ya kiburi. Tukubali kuvaa utii na unyenyekevu. Haleluya. Naomba nyimbo ya kuabudu. Inua mikono yako juu. Tumrudie Bwana. Inawezekana hatujui kusudi la Mungu. Inawezekana niko mahali lakini najua nafanya tu ili mradi siku iende. Ili mradi maisha yafike, nifike miaka 80 niache kazi ya Mungu, nimechoka. Lakini ni nini nimefikisha hatua ya kufanya ile kusudi? Haijalishi naitwa nani. Inua mikono yako juu, mtafakari Mungu. Jiulize hilo swali leo, mwambie Mungu kusudi langu ni nini? Mtumishi wa Mungu amesema uliza unataka nini kwangu.
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe Bwana, nataka
Ndio Bwana, jiachie mbele za Bwana. Jimimine mbele za Bwana jioni ya leo. Mwambie Baba, nitume kama nilivyoingia mahali hapa Bwana.
Kusema
kusema nawe, nawe,
haleluya, haleluya.
nawe Bwana, kwa ajili ya Sema nawe, sema nawe, nawe, nataka kusema, nataka kusema na wewe Bwana. Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana, nataka kusema na maisha
Ndiyo Bwana. Oh, sema nasi Bwana.
Nawe.
nawe,
Oh, nataka niseme na wewe Jehova.
sema nawe Bwana,
Wewe.
mwambie aseme nawe.
Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, nahitaji kujua kusudi langu kwako Baba.
Bwana, nahitaji kujua kusudi lako kwangu.
Oh, rabo sanda rabo sika.
Umesema na mimi jioni ya leo kwamba kusudi lako Bwana wewe nataka litimie kwangu.
Oh, riabo sanda rabo sika. Baba, tuko mbele za macho yako jioni ya leo.
Ndipo Bwana naomba kaseme na mimi jioni ya leo Bwana.
Tunaomba useme nasi jioni ya leo.
Asante kwa sababu wewe Bwana umesema na mimi.
Baba, tuna haja ya kusema nawe jioni ya leo.
Asante kwa sababu Bwana wewe umeweza kuonekana katika maisha yangu Bwana.
Tuna kiu ya kusema nawe kwa habari ya kusudi ulilotuitia, kwa habari ulitia kusudi ya mwanamke, kwa habari ulitia kusudi ya mwanaume.
Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu Bwana. Asante kwa sababu nimeona mkono wako Bwana. Asante Bwana Yesu kwa sababu umenikumbusha katika neno lako. Bwana Yesu, kusudi lako aliyokusudia kwangu likatimie.
Baba, tunahitaji kujua kusudi ulilotuwekea Bwana ndani yetu.
Kila alichokusudia kwangu Bwana katimie.
Kila mmoja ana kusudi Bwana mbele zako Bwana.
Kile Jehova anachotaka kwangu kitimie Bwana.
Baba, tunakuhitaji Bwana.
Hebu kusudi lako likatimie kwangu.
Kila kusudi ulioweka ndani yako kapate kutimilizwa.
Jehova, kusudi lako likatimie kwangu Bwana.
Baba, tusaidie kile kusudi ulioweka ndani yetu Bwana.
Kusudi lako Bwana likaonekane kwetu. Mkono wako wenye nguvu kaonekane kwangu Bwana.
Tunaomba msaada wako e Bwana.
Mkono wako wenye nguvu kaonekane kwangu.
Baba, tunahitaji neema yako.
Mkono wako wenye uwezo kaonekane Bwana.
Peke yetu hatuwezi e Bwana.
Mkono wako wenye mamlaka Bwana kaonekane.
Ni wewe uliyesema tukuite.
Mkono wako wenye nguvu kaonekane Bwana.
Baba, tunakuita Bwana kwa habari ya kile kusudi ulioweka juu ya mtu mmoja mmoja ndani ya kanisa.
Ninalibariki jina lako lenye uweza. Asante kwa sababu wewe ni mwema Bwana Yesu. Umesema tukuite katika neno lako.
Oh, Yesu, tunakuita jioni ya leo.
Umesema tukuite Bwana Yesu.
Tazama kusanyiko lako e Bwana jioni ya leo.
Umesema tupige kelele mbele zako. Umesema Jehova tukuite peke yako.
Baba, tunahitaji kujua kusudi lako e Bwana.
Asante kwa sababu wewe Bwana Yesu.
Yamkini tumeenda kibinadamu tu Bwana.
Kusudi lako likatimia kwetu.
Baba, tunakuhitaji jioni ya leo.
Kusudi lako Bwana likatimia maishani mwangu.
Sema na kanisa lako.
Kusudi lako likatimie Bwana katika maisha yangu. Nikauone mkono wako pamoja na mimi Bwana.
Umetukumbusha Baba kwa habari ya kusudi.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Baba, tazama Mungu, tuko mbele zako. Baba, tunahitaji kusema nawe Bwana.
Ninalibariki jina lako lenye nguvu Bwana Yesu.
Tunahitaji kusema nawe Bwana.
Utaonekana pigania na mkono wako utaonekana.
Baba, tuelekeze Baba kusudi.
Utupigania Bwana Yesu.
Baba, tazama kila mmoja yuko shambani mwake umemweka.
Kwa jina la Yesu.
Baba, ana kusudi uliomwitia Bwana. Kila shamba alionayo mwanaume huyu, kila shamba alionayo mwanamke huyu Bwana, kuna kusudi umemweka kwenye hilo eneo ambalo luko Bwana. Baba, tunaomba kujua kusudi lako Bwana jioni ya leo. Baba, sema na mtu mmoja mmoja e Bwana, kwa habari ya kusudi lako ndani ya kanisa, kwa habari ya kijana huyu e Bwana. Baba, haitwi kijana tu, bali Baba kuna kusudi ambao umemweka ndani ya kanisa ili akapate kulitimiza ile kusudi Bwana. Baba, tunakuhitaji jioni ya leo Bwana. Baba, kuna mahali tumeshindwa kuwa watii kama watumishi wako. Baba, roho ya kiburi imejaa ndani ya watumishi wako Bwana. Tunaikataa kila roho ya kiburi, tunaipinga hiyo roho ya kiburi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Juu ya mtu mmoja mmoja ndani ya kanisa tunakataa kila roho ya kiburi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bali Baba, wao unawainua wanao, Baba unaoshuka, Baba unainua wanyenyekevu. Baba, tunajinyenyekeza kwako jioni ya leo. Baba, tunashuka kwako jioni ya leo. Baba, tunavaa roho ya utii. Baba, tunavaa roho ya unyenyekevu. Baba, tunavaa roho ya utii na unyenyekevu. Tusaidie Baba, tutembee katika hali ya utii. Wewe ulivaa utii mpaka kwa mauti. Sisi hatujafika hapo Bwana.
Yesu, utaonekane kwetu Bwana.
Wewe ulifia pale msalabani kwa ajili ya kutuokoa sisi.
Tunaomba wewe unyenyekevu kwako Bwana. Tuendelee kuishia wewe katika watumishi wetu katika kuenenda katika neno Bwana kaonekane.
Lakini Baba, ukuangalia ule utukufu ambao Mungu amekupa, bali ulinyenyekea na Baba na kushuka mbele za Baba.
Ili Bwana kaendelea kusema na sisi kwetu Bwana.
Baba, kuangalia ule utukufu ambao ulionao.
Endelea kutufanya viumbe vipya Bwana.
Baba, mimi ni nani mbele zako?
Angalia mkono wako wenye nguvu Bwana.
Baba, tunajinyenyekeza kwako, tunashuka kwako jioni ya leo.
Ee Jehova Yesu.
Baba, pokea sifa na utukufu na heshima.
Ndiyo Bwana. Yesu asante kwa kuwa ni mwaminifu Bwana.
Sante kwa neema yako ya pekee. Sante kwa neema yako na utukufu wako.
Asante kwa sababu ya neema.
Sifa na utukufu na heshima ni kwako Baba.
Asante kwa sababu ya upendo katika jina la Yesu.
Tunajinyenyekeza kwako Baba, tunashuka kwako.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Oh, pokea sifa na utukufu na heshima.
Jina la Yesu.
Father, ni wewe peke yako.
Kwa jina la Yesu.
Oh, ni wewe peke yako Baba wastahili kuabudiwa, peke yako wastahili kuheshimiwa Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Pokea sifa na utukufu na heshima Mungu wetu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Peke yako Baba wastahili kuinuliwa Bwana.
Asante kwa kuwa ni mwaminifu na mwenye uwezo.
Peke yako unastahili neema yako na upendo wako.
Tunalibariki jina mkono wako tembea kwa namna katika jina la Yesu.
Hebu twende mbele za Mungu tukaombe kwa ajili ya chombo hiki ya Pastors Fellowship. Mungu awasaidie viongozi ambao Mungu amewaweka, kwa sababu hawajajiweka wenyewe. Kuna jukumu wamepewa, kuna kusudi Mungu amewapa. Ndio maana wanaendelea kuchuchumalia. Sio kwamba wanaona ni jambo ambalo la kufurahisha, lakini kwa sababu wanajua wako kazini.
Bosi amewatuma wako kazini, tuwainue mbele za Bwana. Aendelee kuwapaka mafuta mabichi kwa ajili ya kazi hiyo aliyowapa. Sio kazi rahisi, lakini yupo atakayewarahisishia hiyo kazi. Ni wakati sisi tukainua mbele za Bwana, tukiwategemeza kwa maombi, tukisema Mungu tazama Baba, waangalie watumishi wako, hata kila wanachokutana nao wasikitazama, wakutazame wewe. Hata wakati Petro na Paulo wanapomwangalia yule kiwete, walimwambia sisi hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ni hilo jina la Yesu Kristo. Lakini hao watumishi wanatuelekeza hawana chochote, bali wana jina la Yesu ambacho wamewatuma. Hebu twende mbele za Mungu tukawainue mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, Baba, tunawainua watumishi wako, wapaka mafuta wako Bwana.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako kwa mara nyingine Bwana, tukiwainua watumishi wako uliowapaka mafuta kwa ajili ya kutumikia wewe Bwana.
Baba, tazama kwa kusudi lako katika eneo hili ulioweka, e Bwana.
Tazama chombo hiki cha Praise Worship Bwana, chombo ulichokusudia Bwana, wewe uliyewapaka mafuta Bwana, wewe ndiye uliyeweka mafuta Bwana ya kiroho, wewe ndiye uliyewawezesha Bwana, wewe ndiye uliyewapaka mafuta Bwana.
Baba, tazama adui hapendi kile ambacho kiko ndani yao, ambao wamekiachilia, kuna kazi umewapa. Baba, tunaomba neema yako Bwana ikawe juu yao.
Tunawainua mbele zako watumishi hawa Bwana.
Baba, tunakuhitaji ukaonekana juu ya viongozi hawa Bwana.
Hiki chombo ambacho Bwana wewe ulikiweka mwenyewe Bwana, ulikiweka kwa manufaa, ulikiweka Bwana kwa mipango na makusudi maalum.
Baba, tunaomba Baba neema yako. Baba, tunaomba afya ya kiungu juu yao. Baba, tunaomba ulinzi wa kiungu juu yao. Baba, ninaomba ukawasimamie.
Bwana, tunaweka mbele zako uwasimamie watumishi wako Bwana, wapiganie onekania kwao Bwana, endelea kuwatumia kama vyombo Bwana, endelea kuongezea nguvu Bwana, endelea kuongezea nguvu, endelea kujaza upako Bwana, endelea kuongezea afya njema, endelea Bwana kuwatumia kama vyombo tu, na endelea kuwatumia kama vyombo Jehova, wakaweza kuhubiri neno lako Bwana, wakaendelea kusema na kanisa lako, wakaendelea kusema Bwana kile ulichowatuma Bwana, kile ulichokusudia Jehova katika kusema kanisa lako Bwana, ukaonekanie Bwana, ukawasaidie na kuwapigania Bwana, endelea kuonekana, endelea kuonekana kwao Bwana, endelea kuwapigania Bwana, wanahitaji nguvu yako, ukawashike kwa mkono wako wenye nguvu, washike kwa mkono wako wenye mamlaka, washike kwa mkono wako wenye uweza, washike kwa mkono wako wenye nguvu Ebeneza, ukawawezeshe.
Baba, ninaomba ukawatetee. Baba, wapiganie Bwana. Wawe tuwe na nia moja. Baba, tuwe na nia moja katika ile eneo, e Bwana. Baba, umetuita Bwana. Kila unayemwita lazima wakuambatana nao. Sisi tuko nyuma yako, ambatana nao katika chombo hiki. Baba, tazama ni chombo kwa ajili ya kazi yako. Baba, endelea kuwahatamia Bwana. Baba, tamalaki juu ya maisha yao. Baba, waonekanie Bwana. Baba, watie nguvu. Baba, wawezeshe. Peke yao hawawezi. Wanahitaji msaada wako Bwana. Wanahitaji neema yako Bwana. Endelea Baba kuwawezesha. Baba, endelea kuwawezesha Bwana. Baba, endelea kuwawezesha. Baba, washike kwa mkono wako hodari wenye nguvu. Oh, Yesu wawezeshe Bwana.
Wewe ni Ebeneza Jehova, ukawashike mkono Bwana, ukawaongezee nguvu Bwana, ukawaongezee maarifa Jehova, wakaendelea kutumikia wewe na wakaendelea kunena neno lako, wakaendelea kusema kweli yako Bwana, wakaendelea kuhubiri injili yako kwa mataifa yote na dunia nzima ikaweza kujua kwamba wewe ni Kristo.
Baba, watie nguvu. Baba, wawezeshe. Utukufu na heshima una wewe Bwana. Baba, heshima na adhamani zako. Asante Mungu kwa neema yako. Pokea sifa na utukufu na heshima. Asante Baba kwa neema yako na nguvu zako. Sifa na utukufu na heshima ni zako Bwana.
Baba, endelea kuonekana, endelea kuonekana kwao, ukawasaidie Bwana.
Asante kwa ajili ya watumishi wako Bwana. Asante kwa neema yako.
Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye Bwana Yesu amekusudia na kumwinua katika jina la Yesu.
Hebu tende mbele za Mungu tukaombe kwa ajili ya Kibaha yetu. Mungu ametupa, ndio maana tuko mahali hapa na tuko Kibaha.
Katika jina.
Anatuamini kwa sababu ndio maana tuko mahali hapa. Ametuweka, Mungu ametuamini. Kwa hiyo sisi, mimi na wewe, tunaenda kubadilisha Kibaha hii. Hakuna mwingine anaweza kubadilisha. Tunabadilisha kwa sababu tuna nguvu za Mungu. Kuna tenzi inasema nguvu za mwili hazitatufaa. Inatufaa nguvu za Mungu peke yake. Kwa hiyo lazima tutafute nguvu za Mungu ili tuweze kuibadilisha Kibaha. Haijalishi ikapewa sifa ya uchawi na sisi tuko mahali hapa. Lazima ipewe sifa ya Yehova Shama.
Amen.
Lazima ipewe jina la Mungu wa mbinguni aliye hai. Sisi tuko mahali hapa, tuko kwa bahati mbaya. Tuko kwa kusudi la Mungu.
Yes.
Kwa hiyo lazima tuibadilishe kila mahali uliko mtumishi wa Mungu, lazima ubadilishe.
Yes.
Ukibadilisha kipande hiki, mimi kipande hii, itakamilika Kibaha hii.
Yes.
Lazima tulisimike jina la Mungu wetu wa mbinguni aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, umetuweka mahali hapa Kibaha e Bwana, ili tuweze kuibadilisha Bwana, ili tuweze kuweka jina lako mahali hapa e Bwana.
Baba, tunakuja mbele zako kwa wakati mwingine Bwana, tunaleta Kibaha mbele zako Bwana, umeleta Kibaha mikononi mwako Bwana, umeileta Kibaha mbele yetu Bwana Yesu. Sisi umetuweka ndani ya Kibaha, una maarifa Bwana, wewe una jambo lako na kuna kitu umekusudia Bwana, umekusudia kitu kikubwa Bwana, kutuweka Kibaha Yesu.
Baba, injili yako ikahubiriwe. Baba, fikra za watu na ufahamu zao Baba zikafunguke Bwana. Baba, kila mgandamizo iliyoshikilia ufahamu za watu wasilikiri jina lako e Bwana.
Ninalibariki jina lako lenye uwezo.
Hiyo roho iliyoshikilia watu hawa wasisimame Bwana kwenye nafasi zao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Asante kwa sababu ni mwaminifu Bwana. Bwana, wewe umetupa Kibaha hii, una makusudi Bwana, wewe una jambo na una makusudi na Kibaha Bwana.
Baba, injili inapohubiriwa ikapenye kwenye ufahamu za watu, hiyo roho inayozuia injili isipenye ikashindwe kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Uliamua kuleta Kibaha ni kwa ajili ya kusudi lako. Uliamua kumleta baba yule na mama yule Kibaha ni kwa sababu na jambo anataka kufanya. Uliamua kuleta mtumishi huyu na mtumishi yule ni kwa sababu Bwana una jambo na Kibaha.
Baba, umesema vita sio vyetu bali ni vyako e Bwana.
Hivyo Bwana, Kibaha tunaita mikononi mwako Bwana. Endelea kuishikilia Kibaha mikononi mwako Bwana.
Pigana na watumishi wako, pigana na kazi yako e Bwana.
Naileta Kibaha mikononi mwako Bwana, na kaendelea kuonekana.
Baba, tunasimamisha jina lako eneo la Kibaha lote.
Mkono wako Bwana ukaendelee kuwa juu ya Kibaha. Mkono wako wenye nguvu ukaendelea kwa juu ya Kibaha.
Baba, pwani lazima ieleweke.
Mkono wako wenye uwezo ukaendelea kwa juu ya Kibaha Bwana.
Baba, jina lako lazima itangazwe mahali hapa e Bwana.
Ukaendelee kuonekana Bwana.
Baba, tunaondoa sifa za uchawi, tunaondoa sifa za ushirikina, tunaachilia sifa la jina la Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Neno lako likaweze kutangazwa Bwana. Injili yako Bwana ikaweze kuhubiriwa ndani ya Kibaha. Bwana, kile ulichokusudia juu ya Kibaha, kile ambacho umekusudia ndani ya Kibaha kikaweze kuonekana, kikaweze kufanyika Bwana, na kikaweze kutenda Bwana.
Oh, risandarabosika. Ni wewe Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu unayeweza.
Endelea kuonekana, tena Bwana. Tenda, tenda Ebeneza, tenda, tenda jambo jipya Kibaha.
Baba, lisilowezekana kwa mwanadamu, kwako Mungu inawezekana.
Tenda Bwana jambo jipya Kibaha. Tenda mambo makubwa unayoacha Kibaha. Tenda mambo makubwa unayoacha Kibaha.
Inawezekana kubadilisha Kibaha Baba, pokea sifa na utukufu na heshima.
Onekana kufanya mambo makubwa maishani mwao Bwana.
Baba, asante kwa neema yako ya pekee.
Tunainua Kibaha mikononi mwako Bwana, ukaishikilie na ukaibariki na ukaipiganie na nguvu zako katika jina la Yesu.
Asante Mungu kwa uaminifu wako. Kila mahali wako mtumishi wako alipo Bwana. Baba, tunaachilia neema yako Bwana.
Asante kwa sababu ni mwaminifu.
Asante kwa neema yako. Pokea sifa na utukufu na heshima.
Asante Yesu.
Asante kwa uweza wako na nguvu zako. Asante kwa neema yako na nguvu zako.
Yes.
Katika jina la Yesu tukiomba na kushukuru.
Yesu, Yesu, usinipite unapodhuru, unapodhuru wengi, usinipite, usinipite. Sema Yesu, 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 unisikie, unisikie, unapodhuru, unapodhuru wengi, usinipite, usinipite.
Tumshangilie Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaweza tukakaa kidogo tafadhali. Basi muda mzuri mwema na wa baraka, tunashukuru sana. Mungu wetu amesema nasi. Kwa hiyo kumbe tusiangalie nyuma na tusiangalie leo, tuanze kuiangalia kesho na ile future yetu. Hiyo italeta kusudi la Mungu kutuita na kutuweka pale kwenye nafasi ambayo tumekuwa nayo. Lakini tukiangalia leo, na ndio maana hata Yesu akisema angaliaye nyuma huyo hanistahili. Maana ukiwa unalima, ukianza kuangalia nyuma utaona kama umelima pakubwa, kwa hiyo rudi nyumbani ukamalizie kesho. Lakini usiangalie nyuma, angalia ngwe mpaka kiishe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukiangalia mbele utaona kusudi la Bwana. Barikiwe sana. Tunashukuru sana. Tulikuwa idadi sio kubwa ya kutisha, lakini Bwana ametenda makuu katika ulimwengu wa roho. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Tunamshukuru Bwana, ameenda vizuri. Maana katika muda wetu bado tuna dakika kama 7 hivi tuhitimishe saa 12. Mungu akubariki sana, tumeenda vizuri. Kwa dakika hizi sasa tulizo nazo, tumkaribishe mchungaji wetu kwenda kutuongoza ili atuingize kwenye kumbariki Mungu sadaka. Tafadhali tuingize kwenye ibada ya sadaka ili tuende kuhitimisha.
Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa imejaa waimbaji watupu, ndio maana mimi leo sitaki kuimba. Nikaribishe kama kuna kwaya wenyeji hapa, watupe wimbo mmoja wakati tunapoenda kutoa sadaka. Karibuni sana.
Yahweh, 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 sema Yahweh, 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 oh Yahweh, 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 Yahweh.
Tuombe. Baba yetu Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya vipindi vyote ambavyo vimepita. Tumekuona Mungu wa mbinguni ukituhudumia. Asante Roho Mtakatifu ambaye umetuongoza katika kila jambo. Mbele yako kuna kikapu cha sadaka. Watu wako Mungu wa mbinguni wamenyosha mikono kwa mioyo iliyokunjuka. Nami Mungu wa mbinguni nasema uibariki Mungu wa mbinguni na kuitakabali sadaka hii iweze kufanya kazi kama ulivyokusudiwa. Baba, asante kwa sababu ya upendo wako wa ajabu ambao umetukusanya. Na Baba, naamini sadaka hii Bwana itakwenda kufanya kazi sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, wote tuseme amen.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana, tunaendelea vizuri na yote ni mema, yamejaa baraka tele. Muda huu sasa tunapokwenda kuhitimisha, Tunakwenda kuhitimisha kwa kufanya maombi pamoja na mtumishi wa Mungu mahali hapa. Ni leo hii timu labda mazingira ya kihuduma, kabla hali ya hewa, lakini tuko wengi na tumeanza mizunguko hii kuzungukiana, na tunapokanyaga kama watumishi wa Bwana kuna kitu kitakwenda kutokea. Sasa mtumishi wa mahali hapa pia amebeba huduma hii kitaifa, maana yake yeye ndio msemaji mkuu kitaifa katika huduma ya Oak Mission. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo amebeba makubwa na lazima anayopitia nayo ni makubwa. Sasa kwa sababu watumishi wa Mungu tumekuja, tutakwenda kumwombea ulinzi wa Mungu ukapate kuzunguka. Najua kwamba ana mambo mengi anayobeba mahali hapa, Mungu aweze kusimama naye ili Bwana akapate kufanikisha. Kwa hiyo baada ya maombi haya tutakwenda kumkabidhi maiki moja kwa moja, lakini kawaida yetu tunapozunguka kila mchungaji ana sehemu ambayo anayoitoa, tunaijumuisha pamoja na kuja kumtia moyo mchungaji mwenzetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa pia ni kuonyesha kwamba kuna timu nzuri, nanyi pia ifikie mahala basi nanyi pia mumbariki mchungaji wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana. Mbona amen ndogo? Amen. Hallelujah. Amen. Yeah, ilifikia hatua pia nani alisema kwamba nani Yakobo na Esau wambariki Esau, nipe unibariki ili nikubariki, niachilie baraka. Si kwamba alikuwa na njaa, si kwamba alikuwa hana, ili atoe tu ili aachilie baraka. Kwa hiyo pia anahitaji aachilie baraka kwenu. Fanyeni kitu aachie baraka kwenu. Si kwamba ana njaa, si kwamba hana, ila tu jikusanye, weka baraka, ataachilie baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Basi kuna bahasha tumeshaiandaa tayari, sisi watumishi wenzake tumeshazijaza huko. Hatutasema ni ngapi, lakini baada ya maombi tutamkabidhi ili naye atuachilie baraka kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Basi muda huu tutakuwa tukisimama sote, halafu maombi haya yataongozwa na Bishop Masanja na wachungaji. Kanisa tutasimama, wachungaji wote tutakuja, kama ni kusimama kukaa, lakini tutamzunguka ili kuomba ulinzi na neema ya Mungu maisha yake binafsi. Mungu amlinde na kumtunza na kuepusha magonjwa hatari zote, ili kusudi la Mungu ambalo amelibeba likapate kutimilika. Basi tutakwenda kufanya hayo maombi na tutaomba katikati tumzunguka, hata Bishop Masanja atatuongoza hayo maombi.
Naomba tusogee, nyosha mkono wako, unaweza kumgusa popote. Nyi wa mama. Amina. Haleluya. Basi tuombe. Baba yetu Mungu wa mbinguni, mfalme wa wafalme, Mungu wetu wa majeshi, tunamleta mtumishi wako Helen, Baba Mungu wa mbinguni, mbele ya uso wako Bwana. Umempanda mahali hapo Bwana Mungu wa mbinguni aweze kukutumikia katika jina la Yesu. Majukumu yake ni makubwa Baba mfalme wa ajabu, ili kutimiliza maono ambayo umeweka ndani yake. Baba, tumejumuika kwa pamoja sisi maaskofu na wachungaji, tumeweka mikono hii juu ya kichwa chake Bwana Mungu wa mbinguni, kuomba baraka zako kutoka juu mbinguni zikapate kumfunika, ulinzi wako kutoka juu mbinguni ukapate kumfunika katika jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, hata ukafanya kibali Mungu wa mbinguni. Baba, mpiganie, mtetee, mfanikishe, mzingire kwa wigo wako wa moto katika jina la Yesu. Adui shetani kwa namna yoyote tunampiga katika jina la Yesu. Hana nafasi na mtumishi huu, hana nafasi na huduma hii, hana nafasi na mahali hapa katika jina la Yesu. Baba, mtetee Mungu wa mbinguni kwa mahitaji yote anayohitaji. Baba mfalme wa ajabu, fanya mlango Mungu wa mbinguni. Unaujua moyo wake, jinsi ambavyo anakupenda, jinsi ambavyo amejitoa kwa ajili ya kazi yako. Hana lolote analoliwaza bali anakuwaza wewe. Baba, mtetee Mungu wa mbinguni, mshike kwa mkono wako ulio hodari katika jina la Yesu. Mvushe Baba mfalme wa ajabu katika majaribu, katika matatizo katika jina la Yesu. Mungu mfunike Mungu wa mbinguni. Baba mfalme wa ajabu, mtetee, mfanikishe Baba mfalme wa ajabu. Huduma ikakue Baba mfalme wa ajabu. Mahali hapa pakafanyike makimbilio Baba, watu watoke mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, waje hapa mfalme wa ajabu wakapate Mungu wa mbinguni baraka na majibu yao Baba mfalme wa ajabu. Hata tunaiweka studio Mungu wa mbinguni, Baba mfalme wa ajabu, ifanikishe malengo Mungu wa mbinguni akafikie Baba mfalme wa ajabu mataifa katika jina la Yesu. Huduma yake ikafikie mataifa Baba mfalme wa ajabu katika jina la Yesu. Tunza Mungu wa mbinguni afya yake, Tunza Mungu wa mbinguni maisha yake. Baba, mpiganie Bwana, mzingire Mungu wa mbinguni, mfalme wa ajabu. Lakini zaidi Baba mfalme wa ajabu, mfungulie milango zaidi Baba mfalme wa ajabu. Mahitaji yake yote Mungu wa mbinguni ukayafanikishe. Baba, naamini umesikia. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, na wote piga kelele, sema amen. Amen, amen, amen. Barikiwe sana. Barikiwe, barikiwe sana. Barikiwe sana.
Amina, amina, amina. Kata tena mikono na watumishi wa Bwana. Kwa ni jambo la baraka na la ushindi mkubwa. Bwana amefanya na Bwana ametenda, kwa sababu ni Mungu wetu aliye mwaminifu tunayemtumikia. Basi usitoke madhabahuni tafadhali, tukukabidhi hii bahasha ya watumishi wa Mungu ambao wameonyesha mkono kwa kubariza kutia moyo na kukabidhi pamoja na maiki. Uturuhusu tuwahi majukumu mengine ya kihuduma. Mungu akubariki sana.
Amina, asante. Amina, asante sana. Mungu akubariki sana. Asante. Haleluya. Yaani leo Mungu ameniona kwa ugeni huu mzito na kwa kila alichoongeza tena juu yangu kwa ajili ya kazi yake. Ratiba hii ilikuwa ni ya kwake, haikuwa ya kibinadamu. Kwa nini nasema haikuwa ya kibinadamu? Kwa sababu siku ya leo haikuwa ya kwangu, lakini Mungu alikuwa na kusudi na siku ya leo kwa ajili yangu. Siku leo Bwana alikuwa ameipanga kwa ajili yangu kwa sababu alikuwa na kusudi kwa ajili yangu. Kwa hiyo nimepokea yale ambayo watumishi wa Mungu mmeweza kuyapeleka mbele za Baba kwa ajili yangu, na najua kabisa kwamba Mungu ametenda. Niseme kwamba ninawashukuru watumishi wa Mungu kwa kibali hichi ambacho Bwana amenipa mbele zenu, hata mkaweza kukanyaga kwenye hema yake. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu mliotoka mbali, lakini ningeomba tusiondoke kwanza, maana kuna mgeni hawezi kuja nyumbani alafu akaondoka hivi hivi. Hata kama ni maji ya kunywa tutakunywa pamoja. Kwa hiyo ningeomba Johnson, labda mtasaidiana, wameshaandaa kila kitu, Hasani waonyeshe. Ila wakati bado Johnson unaenda Hasani, wewe nenda tu, wewe nenda mkasaidiane hivyo vingine. Francis, wewe kaniletee ile box pale ofisini kwako ambalo Hasani ameliandaa. Mgeni anapokuja nyumbani kuna vitu huwa mnaandaa kwa ajili yao. Kwa hiyo watoto wameweza kuandaa vitu vichache kwa ajili yetu tuweze kunywa pamoja ili tuweze kumbariki Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Amina. Na mbali na hapo, mbali na hilo, pia nilitaka pia tuweze kumbariki Mungu kwa kushiriki pamoja ile kazi ambayo Bwana amenipa kuifanya. Mimi ni mwandishi wa vitabu, tunafahamu. Kwa hiyo nimesema basi tutaondoka na zawadi. Kikwetu Kichaga lazima ningeenda mgombani, ningeenda nikakata ndizi kwa ajili ya kukupa ukarudi nayo nyumbani. Lakini sasa hizi ndio ndizi zangu hizi. Haya ndio mashamba yangu haya. Kwa hiyo kwa sababu ndio mashamba yangu, ndio tutakula hizi ndizi pamoja. Haleluya. Kwa hiyo tumeandaa zawadi kidogo kwa kila mtumishi. Kwa hiyo nimeona tuweze kushiriki pamoja hivi. Ile kazi ambayo tulifanya pamoja kuweka wakfu vitabu, nyimbo na nini. Kuna kimoja kimeisha ambacho ndio cha kwanza kinafanywa printing sasa hivi, kinaitwa Mungu Anapatikana Wapi. Kikiwa tayari hata hivyo tutashirikishana, bado nitawapatia. Kwa hiyo viko hivi vinne. Kuna, okay, asante. Kuna hivi vinne, hichi cha pili kinaitwa Ufahamu. Tunahitaji kuwa na ufahamu kama wana wa Mungu jinsi gani ya kumtumikia Mungu na kuishi pia katika ulimwengu huu uliojaa uovu na dhiki na mambo mengine mengi. Alafu kuna hichi cha tatu kinaitwa Nguvu ya Msamaha. Hichi kitabu kimefanyika uponyaji na ukombozi kwa watu wengi. Yaani hata nashindwa kusema, lakini ukisoma Bwana atakusaidia. Nimepokea shuhuda kwa watumishi wa Mungu. Mama mmoja mchungaji huko, sijui kunaitwaje, sijui kunaitwa Buza, alichukua hichi kitabu akapeleka, akawa anasoma. Mchungaji mmoja akakiona, kama nipe hichi kitabu, akachukua akaenda akasoma. Kitabu kikafanyika ukombozi kwake, kwa sababu alikuwa amegombana na mchungaji mwingine wa kanisa ingine, hawasalimiani na ni watumishi wa Mungu. Aliposoma hichi kitabu akarudi kwa yule mama akamwambia, nakushukuru maana nimetengeneza. Alirudi akamfuata mchungaji mwenzake wakatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wengi tu, sijui wanakwaya walikuwa waongee, mchungaji wao akaja akachukua kitabu akawapelekea, akasema wewe soma na wewe soma, wakapatana. Kwa hiyo Mungu ameandika hivi, amenipa kuandika hichi kitabu kwa sababu alinipitisha mahali ambapo alitaka nijifunze nguvu iliyoko katika msamaha. Kwa hiyo ikanigharimu mimi kusamehe, ambapo katika gharama ile niliyolipa ni ukombozi sasa kwa wengi wanaosoma kitabu hiki. Kitabu cha nne kinaitwa Asili ya Dhambi.
Somo hili nilipewa mwaka, sijui mwaka 2009 ndio nilipewa, kama sio 9 ni 10 ndio nilipewa yaliyoko humu ndani. Bwana alikuwa ananifundisha juu ya dhambi, kwamba asili ya dhambi ni kitu gani. Kwa hiyo Mungu atakubariki utakapokuwa unasoma kitabu hichi. Hichi cha tano kinaitwa Tabia Iletayo Ushindi. Tabia Iletayo Ushindi ni kidogo tu sana. Hichi hata ukisoma sasa hivi unamaliza, lakini kina mambo makubwa ndani yake, kwamba ni tabia gani tunatakiwa kuwa nayo ili tuweze kupokea ushindi ama kuishi katika ushindi. Kwa hiyo mimi sina zawadi nyingine ya kuweza kuwapatia. Huu ndo mgomba wangu Bishop Muhina. Mungu akubariki sana kwa kunitembelea. Amina. Bishop Masanja, hii ndo nimeweza kukupa. Mungu akubariki sana na watumishi wenzangu. Nafikiri mmepokea nyote. Mmechukua vyote vinne. Haya, hicho kimoja kimoja, hilo ni deni langu. Vikitoka kwa printer mtapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nirudi mwanzo wakati nilipokuwa natambulisha nikielezea kuhusiana na kazi na utendaji na kadhalika. Nataka nizungumzie kitu ambacho kinatuhusu sisi kama watumishi wa Mungu kuhusiana na hiyo TV online. Nilieleza kama maono yakiwa nataka kuyafanyia kazi wakati ule wa mwaka jana mwezi wa 7, ile tarehe 7 tukiweka wakfu kazi. Lakini tumeenda maono yale tulienda tukiyatamia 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 mpaka ikafika mahali tukaingia kwenye utendaji. Tukaenda serikalini kwa ajili ya kwenda kuomba kibali, leseni kwa ajili ya kuweza kuwa na hiyo TV. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, jambo la kwanza kwamba serikali imetukubalia na leseni wanatupatia, kwamba tunasubiri tu bachi yetu ifike tuipokee. Maana yake ni kwamba tutafanya hiyo kazi sasa. Na kwa nini naeleza kuhusu hilo? Kwa sababu kazi hiyo hainihusu mimi, inatuhusu sisi watumishi wa Mungu. Kwa sababu hiyo TV itakayokuwepo, si mnaonaga TV za kawaida hizi ambazo tunaangaliaga, kazi zinazofanyika kwenye TV za kawaida ndio zitakuwa zinafanyika pale. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tutakuwa na vipindi ambavyo vitawahusu watumishi wa Mungu. Ndio maana naelezea kwamba wewe utakuwa na mahubiri yako unataka kuhubiri, utakuwa na vipindi vyako unataka kuvifanya, unakaribishwa. Utakuja, tutakupa utaratibu ni namna gani ya kuweza kufanya. Utakuja, tutakutengenezea mazingira ambayo utakuwa unachukuliwa. Watakuwepo hao wakifanya hizo kazi, wanakuchukua, na wakati wanakuchukua ndio kule inaonekana huko unakotaka ionekane. Kama utataka, yani vyovyote vile utapewa maelekezo. Hilo ni la kwanza. La pili, tutakuwa yani tuko hewani kila siku kuanzia alfajiri mpaka huo usiku wa hiyo tutakao kuwa tumemaliza saa 6 usiku. Tutakuwa hewani na vipindi tofauti tofauti. Sasa kwa nini nimesema inatuhusu sisi? Kwa sababu kuna vipindi ambavyo siwezi kufanya mwenyewe. Kuhubiri nitahubiri, lakini kuna vipindi ambavyo vitatuhitaji tukae pamoja tuweze kuvifanya, tushirikishane pamoja. Maana yake ni kwamba tutakuwa na vipindi ambavyo ni vya kulitafakari neno kwa pamoja, ambaye tutahitajika wachungaji tuweze kukaa pamoja, tuweze kutafakari neno la Mungu kwa kuwafundisha watu watakaokuwa wanatazama katika hiyo TV hiyo. Kwa hiyo itawahitaji wachungaji. Wakati ambapo tutakuwa tumeshaipata hiyo leseni, ndipo sasa nitawapa ule mwongozo namna gani ya kufanya, lakini mkae na hilo. Kwa hiyo ukiona nimekufuata kwamba tunakuhitaji kwa ajili ya kitu fulani, naomba usisite, maana ni kazi ya Mungu. Katika hilo hutalipa shilingi, maana wengi wanaogopaga pesa. Katika hilo hutalipa shilingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lingine ni kwamba tutakuwa na vipindi vya vijana. Nitawahitaji vijana wa makanisani mwenu, watumishi wa Mungu. Tutakuwa na vipindi vyao ambavyo tutakuwa tunawakusanya waweze kuelimisha vijana walioko duniani maisha ya Kikristo ni nini na maisha ya wokovu ni kitu gani, ambavyo hivyo watahitajika vijana ndio waweze kukaa na kuweza kuyazungumza hayo, sio mimi. Japo kutakuwepo na wakati wa kuhubiri, tutagusa maeneo ya vijana, lakini watakuwa na sehemu yao. Tutakuwa na sehemu ya wanawake, ya wamama, ambayo tutakuwa kama wamama, sisi ni watumishi wa Mungu lakini wanawake, basi tutaelimishaje jamii kwa upande wa kina mama ama kwa wanawake, jinsi gani wanapaswa kuishi. Kwa hiyo inakuhusu pia wewe, na mbali na kukuhusu wewe, mnao wamama makanisani, vyama vya kina mama vipo, tutawahitaji kwa ajili ya kukaa nao au waweze kutengenezewa kipindi chao kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii kwa ajili ya hilo, na vingineo vingi, na vipindi vya watoto na mambo mengineo. Kwa hiyo kutakuwa na vipindi vya sifa. Vipindi vya sifa tutakuwa tutahitaji hata na kwaya zenu, watakuwa wanachukuliwa, wanaweza wakaja hata kule kanisani wakati wa ibada wakachukuliwa, ikawa inarushwa. Kwa hiyo itategemea, huyu ndio programa mwenyewe ndio atakayejua amepangaje hizo ratiba itakapokuwa imefika wakati huo, kwamba ni nini kinafanyika saa ngapi, nini kinafanyika saa ngapi. Kile kitakachokuwa kinahitajika kuwa recorded watachukuliwa, alafu kitakuja kurushwa baadaye. Kwa hiyo tunahitaji hata hiyo waimbaji wetu kule makanisani, kwaya na kadhalika, iwe ni ya wamama, iwe ni ya wababa, iwe ni ya vijana, whatever, lakini kwaya na praise team zetu za makanisani, ili katika ule muda wa kipindi cha sifa wao sasa waweze kutoa ile huduma mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo na mambo mengine mengi, hata sijui niseme nini, lakini ziko program nyingi nyingi. Nimesema niseme kwa kifupi, kutoa tu maelezo haya machache ili tuweze kujua ni kitu gani kiko mbele yetu kinachokuja kutoka kwenye huduma ya Oak Mission. Amen. So katika hali ya namna hiyo, tutaanza siku za karibuni sana sana sana. Yaani tunasubiri ni kama vile kesho leseni ikipatikana itaanzwa, tutaanza tu. Kwa hiyo nitaitoa hiyo, nitaitangaza kwenye Pastors Fellowship siku tunapokutana, na nitakaa na viongozi, then tutaona namna gani ya kuweza kuifanyia kazi, kwa sababu viongozi wa Pastors Fellowship ndio walezi wa huduma hiyo ya media ambayo tuliiweka wakfu wakati ule. Bwana Yesu asifiwe sana. So baada ya kusema hayo, nitahitaji pia maombi yako kwa ajili ya kulifanya hilo jambo lifanyike. Sio kukwambia tu kwa ajili ya vipindi, lakini pia nahitaji maombi yako, maana shetani yuko kazini kwa ajili ya kuzuia watu wasione. Na lingine ni kwamba kwa sababu injili hiyo inaenda mbali. Sasa mimi hiyo ndio huduma niliyopewa. Mimi nimetumwa kwa mataifa, ndio nimeitwa. Lakini sasa nikamuuliza Mungu, naendaje huko sasa? Mimi sina pesa ya ndege na nitapanda ndege kila siku. Na ili uende lazima uwe umealikwa. Sasa nisipoalikwa nitaendaje? Ndipo akanitengenezea platform, ndo akaniambia njia hiyo injili yangu ifike kwa mataifa. Kwa hiyo ndo amenitengenezea nyenzo za kwenye media. Kwa hiyo mimi kanisa langu kubwa limekaa kwenye media kama mimi. Lakini yako matawi makanisa, wako wachungaji na washirika wapo na kila kitu. Lakini mimi kanisa langu ni kwenye media kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo kule ndiko injili inakoenda. Na katika yale ambayo nimekuwa nikiwafundisha, nina madarasa Facebook nilieleza, sijui kama nilieleza, nina darasa WhatsApp, sio magrupu, ni madarasa ambayo wanafunzi wanakaa wakijifunza. Ninahudumia watu ambao hata siwajui na sijui hata kama nitakuja kuwaona, lakini wanapokea huduma kupitia yale ambayo Mungu anasema nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nisiseme sana, niwaache mweze kunywa soda katika kile ambacho Mungu ametuandalia. Naomba nitoe nafasi hii kwa mtu yeyote ambaye anaweza kusimama, na kama ni ushuhuda, kama ni nini, mtumishi wa Mungu, chochote ambacho unaweza kusema wakati tunajiandaa kunywa soda. Njoo mchungaji Fiso.
Mungu ambariki sana Apostle Helen. Nimefurahi sana, nimefurahia hiyo huduma sana. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya huduma hii, kwa namna ambavyo Mungu ameweza kufanya. Wakati anagawa vile vitabu nilikuwa najiuliza, anagawa vyote huyu mama? Anatupa, mimi nikajua anagawa moja moja, kumbe anagawa vyote. Unajua kuna huduma za watu wengine unaweza ukaziangalia ukalia. Petro ilifika mahali akamuuliza Yesu, sasa mimi ninavyokufuata umenitoa kule kwenye kuvua samaki, ndo maisha niliyoyazoea, nitapata nini? Maana aliona huyu Bwana atampa nini. Akauliza anapata nini? Yaani kwa kweli kuna kila mtu kuna namna yake ambayo Mungu ameweza kumuita. Nimefanya kubarikiwa sana. Na kanisani kwangu mimi nina waimbaji ambao wamerekodi hapa. Kwa hiyo kazi za mahali hapa nazifaidi kwenye huduma ya Harvest Mwanalugali. Mungu akubariki sana. Nimefurahi sana kuwa hapa.
Wewe ni amina katika uaminifu wako. Wewe ni amina katika matendo yako. Wewe ni amina katika miujiza yako. Wewe ni amina katika baraka zako. Wewe ni amina katika maisha yetu. Tunasema wewe ni amina Baba. Maneno yako ni amina. Neno lako halipiti. Ndio maana ukasema yote yatapita, lakini neno lako litasimama.